Leo nataka tuongelee, hii ni maganda ya machungwa, hii ni black seed, hii ni fenugreek na hii ni bay leaves. Nataka tuongelee hii na somo letu ni la hizi vitu nimekuambia. Unafanya biashara, si ndio? We unafanyanga biashara, unasema oh, biashara yangu haiendi. Unafanya biashara kwa nyumba yako kuna, yani unapata kwa nyumba yako yani haina baraka. Unapata nyumba yako haina baraka, vitu yani haufanyi hata shopping venye kitambo ulikuwa unafanya shopping, unanunua vitu, unapata mpaka chumvi unakosa. Unapata mpaka chumvi, unakosa chumvi. Guys, eh? Biashara inakuwa ngumu. Ngumu kabisa. Leo nataka tuongelee venye unaweza ukafanya nini? Ukatumia hizi na ikawa inalete baraka. Lakini hizi wakati utakuwa unafanya venye nitakwambia, kuna kitu moja nitahitaji ufanye. Kwa hivyo wakati utakuwa unachoma hizi kwa nyumba yako ama utakuwa unachoma hizi kwa biashara yako, kuna dua. Kama unazichoma kwa nyumba, kuna dua unafaa usome, na kama hujui kusoma hiyo dua, unaweza ukaiweka hiyo, ukaisearch kwa YouTube ama kama uko na kwa TV ukaiweka, ukaacha irun kwa nyumba. Sawa, ufungulie na hizi uziashe kama bukhuru, yani uziashe. Sawa. Hiyo sura ni Suratu Bakara, ama uache adhan. Adhan kwa nyumba wakati unachoma hizi, na unaweza ukazichoma hata kwa biashara. Sawa. Chukua hizi, hizi ni watu na hizi ni black seed. Black seed tunajuanga ni nzuri kwa kuchoma kwa nyumba. Black seed ni kama vile mafuta ya black seed. Everyday nawaambianga black seed, jipakangeni mafuta ya black seed. Chukua mafuta yako ya black seed, chukua mafuta yako ya black seed kama hii, ifanyie dua once and for all. Ifanyie dua, unaweza ukaifanyia hizo, nitazichanganya hapa, hizi ni black seed. Unaweza ukaifanyia hizo dua kama hizo Suratu Bakara, ukaifanyia visomo, alafu unapulizia ndani. Unaweza ukafanyia Aya Kursi, alafu unapulizia ndani. Ukishasoma unapulizia ndani. Wakristo, hizo ni maombi, maombi. So unaweza ukafanya maombi yako. Sawa, ndugu zetu wa Kristo. But sisi Waislamu tutafanya hizo maombi. Then mafuta yako kama hii ni ya black seed, ushaifanyia maombi. Sasa hata ukipaka already iko na maombi, itakuwa ile maombi iko ndani ya mafuta ina kuprotect like Suratul Kursi. Hiyo nawaambianga sana, hiyo sura ni nzuri sana. Hata unaweza kaeka hii mafuta kwa mkono hivi, alafu ukaomba, ukaiombea, alafu ukajipaka, ukapaka mtoto, ukapaka mume wako. Ukajipaka, wale watu mnasumbuliwa na spiritual husband, ukishaiombea hii mafuta, unapaka pale kwa kitovu. Kama uko na spiritual wife, uko na spiritual husband, unapaka hizo sehemu, si ndani, hii tu sehemu za huku kwa karibu na siri. Ukijipaka hakuna jini anakukaribia, hakuna spiritual husband ama wife anakukaribia. Ukijipaka hii mafuta pia ujue kama iko na maombi, that is kama iko na maombi. Hii inatoa uchawi, inatoa ukikunywa, ukichanganya na asali na uchanganye na olive oil. Na hii mafuta kijiko uchanganye na warm water. Alafu uchukue ile maombi yako nimesema, Aya Kursi, unaweza ukachukua hiyo Suratul Bakara na maombi nyingine ukachanganya, ukakunywa, inatoa vifungo za chakula ama za kukunywa. Sawa, tulikuwa tunaongelea hii kuhusu pesa. Bay leaf, mnajua bay leaf ina baraka tu yake. Bay leaf iko na baraka ya pesa. Choma, chukua hii bay leaf, choma. Hizi maganda za machungwa, yani zinakuanga za mvuto. Sawa, choma lakini uzikaushe kama venye mimi mnaonanga nikizikausha. Sawa, choma.
Usitake kujua huko kwingine, choma, zoea kuzichoma, zoea kuzichoma. Mungu amezipatia baraka. Bay leaf inakuanga na baraka ya kuvuta pesa. Bay leaf. Wewe kama hujaifanya cleansing ya bay leaf, ukaanza kujikuna mikono, ukaanza kuona nini pesa zikikuja from nowhere, haujawahi fanya hiyo cleansing. Kama umefungiwa huku kwa angani nini umefungiwa pesa zako ama pesa zako zimechafuliwa, zoea kufanya cleansing na ufanyange cleansing kwa mikono yako, sawa? Uzoee kama wewe ni mtu wa biashara, unashikana na pesa kila siku. Wewe ni mtu ukiwa karibu kupokea pesa zako mwisho wa mwezi, make sure karibu na matarehe za pesa, fanya mikono yako cleansing na bariki mikono yako, yani ombea mikono yako. Pesa yote itaingia kwa mikono yako iwe yenye baraka. Kitu yoyote yenye utashika na mikono yako iwe baraka. Kazi yoyote yenye utafanya na mikono yako iwe na baraka. Ukifanyia mtu kazi, kesho akuite. Jifunze kuombea. Ukishaombea tu mikono yako ikiwa na baraka, kitu yoyote unashika na mikono yako inakuwa yenye baraka. Umeenda kwa mtu kumfanyia kazi, atapenda kazi yako na kesho atakuita. Sawa? Mikono yako kama iko na baraka, pesa tu ukishika hivi kwa mkono haitaenda kama maji, haitaenda kama upepo. Sawa? So video inaisha na tumesema ukitaka nyumba yako ikuwe tu na baraka, baraka tu zile baraka, zoea kufanya cleansing na kuchoma vitu ambazo ziko na mvuto wa pesa, ziko na mvuto wa attraction. Unaweza ukachoma na ziko na mvuto wa love, wa upendo, na ziko na mvuto wa kuweza kutoa like hizo vitu zenye zinaekangwa kwa nyumba. Zoea kuosha nyumba yako na mkunazi na pinchi ya chumvi, na kama ni kuosha unaosha na una spray nyumba huku, hata kama ni nje una spray, na hiyo maji yenye utatia kwa hiyo mkunazi ikue ni Quran water ama maji yenye umetia maombi. Sawa, zoeni kuchukua mafuta ya olive oil. Unaombea hiyo mafuta ya olive oil, hata kama ni once per week ama ni twice per week. Zoea kukua una spread hivi kwa nyumba, si ndani juu itaharibu ukuta, hata nje. Sawa, nje hivi hivi una spread, yani una cleanse nyumba yako. Kama unafanya kazi mahali na uko na nyumba, zoea ku cleanse hiyo nyumba yako every week yenye unafanyia kazi, vitu zako mahali unaekanga pesa zako. Wamama, vipeti zenyu, vipochi zenyu, vipochi hizi vipeti za pesa, wanaume wallet zenyu, mzoee kuzicleanse. Si ati every month tu, yani we ukicleansingi, toa kila kitu, cleanse, bariki hata hiyo pesa yenye itaingia kwa hiyo wallet zikuwe zenye baraka. Hiyo wallet hujui ilitengenezwa na nani na mtu mwenye alikuwa anatengeneza alikuwa wa aina gani. Kuna watu wengine mikono zao hata hazina baraka, hata wakitengeneza kitu yenye itaingia hapo haitakuwa na baraka. Zoeni kufanya cleansing kwa nyumba zenyu, zoeni kuchoma. Usichome hata kitu yenye hujui, choma kitu kulingana na mvuto wake. Niliwaambia kama unataka mapenzi inoge kwa nyumba, zoea kuchoma pomegranate, hiyo maganda ya pomegranate ikaushe, ichome. Unataka nyumba yako itoke maswara, na ujue kitu yote yenye tutachoma guys, ndio msinielewe vibaya, ni maombi. Cleansing inaendanishanga na maombi. Hakuna cleansing bila maombi. Hii ndio unaonanga video zangu zikiwa mrefu kwa sababu lazima nikuambie maombi. Sitakuja kuambia tumia hii, tumia hii na niende. So maombi lazima ikue. Kitu yoyote unafanya. Guys, vitu zetu zinakosa baraka kwa sababu hatuweki Mungu mbele. Kitu yenye unataka kufanya inakosa kuiva, deals zako zinakosa kuivana kwa sababu wewe unaamuka na unaenda kufanya. Unasahau kuchukua muda wa kuomba, mwambie Mungu akubariki hiyo kitu na mwenyewe ujioshe vizuri. Si unaenda kufanya deals na majanaba, si unaenda kufanya deals hata umeamuka, bado uko na mahedhi na hujaoga, bado jioshe vizuri, ng'ara. Hata usafi wa ndani unahitajika sana katika pilika pilika na maisha na shughuli zetu za kila siku. Sawa guys, mbarikiwe. Sawa, mbarikiwe sana. Wewe ukitaka fanya, kama hutaki wacha. Kama hujaifanya cleansing, wewe hata nikwambie ufanye cleansing, Hauwezi ukaelewa. Ni kama mtu mwenye hajai zoea herbs, mtu mwenye hajawahi zoea mitishamba, mtu mwenye hajai kunywa mitishamba akapona, mtu mwenye yani ni kama kitu yenye hujaifanya inakuanga ngumu kunini kuifanya. Unaonanga ni kama watu wanadanganya, na ujue cleansing ni addicted, ni addictive. Ukianza cleansing unakuwa addicted, utakuwa tu unasikia kufanya cleansing. Niulize ni kwa nini? Ukizoea kufanya cleansing, hii ina maana ukizoea kufanya maombi, unaona kama hii maombi nawambianga haya kurusi, once umeizoea, usipoifanya unasikianga mwili yako inakwambia kuna kitu hatujafanya, kwa sababu once umefanya hiyo protection ya maombi unakuanga uko protected the whole day, na una feelingi na unaonanga tofauti ya siku zenye huko unafanya hiyo protection ya maombi na siku zenye unafanya. Sawa? Cleansing inaendanishanga na maombi. The more mtu anafanya cleansing, the more pia kuna maombi, kuna hiyo maombi utafanya tu. Kama ni hiyo maji yenye unafanya nayo cleansing iko na maombi. Kama ni hiyo kucleanse nyumba yako, umetoa bad energy, umeosha, umeoga na hizo vitu zenye already maji iko na maombi, mwili yako utasikia ikiwa cool, utasikia fresh, utasikia vizuri. Zile wasiwasi na kustuka, ukizoea kufanya maombi ya protection na kufanya cleansing. Wachana sasa na cleansing. Ukizoea kufanya maombi ya protection, na guys, wacheni niwaambie, kuchukua maombi ama mafuta, kuiombea na kuipulizia, kupuliza maombi kwa hiyo mafuta ama maji na uende uoge nayo, utafeel. Una feel tena tofauti, kuna venye una feel. Guys, sijui kama hujai jaribu, tafadhali mi nakuomba jaribu tu leo. Enda uchukue maji tu, maji plain, hata usiweke kitu yoyote. Alafu hiyo maji, kaa chini, omba na upulizie hapo ndani. Sawa, enda uoge. Uniambie, na ukieza fanya hivyo for 7 days. Ukuje tu uniambie, wacha tuweke kama deal. Ukuje uniambie ni nini utafeel na utasikia aje, na kama uniambie kama utaku unaona tofauti ya before na saa hizi. Hiyo ni deal. Fanya utaona. Aya, zoea kufanya cleansing. Zoea kufanya cleansing. Utaona tu mabadiliko mpaka kwa nyumba yako. Zoea kuosha nyumba yako na chumvi, wewe utaona tu. Utaona kitu yenye hata utaambiwa na mtu. Na watu watakuambia venye wanafanyanga. Watu wasemangi. Watu wasemangi juu mtu anaona atakuambia uelewe tofauti. Unaona, ni kama venye ukiambia mtu choma hii, anaona anakuelewa tofauti juu ajui na hajaifanya. Si ati kuchoma kitu lazima ukuwe unafanya sijui nini. Hapana. Unaweza ukachoma kitu yote kwa nyumba yenye inalete energy nzuri. Sasa kama hujaitumia hii bay leaves na kama hujai kunywa hii bay leaves ukajua faida yake, guys, utashinda tu hapo ukisema sifikangi point. Mbarikiwe, na kama umeelewa umeelewa, na watu hawatawahi kukuambia siri, lakini mi namalizianga nikisema magoti yako pale chini saa 9 ya usiku, watu hawatawahi kuambia venye wamebenefit, venye wamefaidika, hawatawahi kukuambia. Jaribu uone na utabarikiwa.